Unaposikia dhehebu ni kikundi kilichojitenga, kimejitenga nje ya utaratibu wa Mungu. Ndio maana ya dhehebu, yaani kikundi ambacho kimekataa utaratibu wa Mungu, kimekataa utaratibu wa Kristo. Hicho kikundi kinaenda kinaunda hicho kikundi, kinaweka taratibu zake, kinaweka mambo yake, kinaweka kila kitu, alafu kisha kimemkana Kristo kabisa. Alafu kwa nje kinasema na wanaimba kabisa, mwamba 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 mwamba, lakini ukimwambia huyo mwamba sijalinunua kanisa, situmuite kwa jina lake, hawataki. Kwa nini? Kwa sababu wanamkana Yesu wazi wazi, alafu huku akiimba Yesu ni mwamba. Yupi? Yupi? He. Lakini pia tafsiri nyingine nimetafsiriwa sio kikundi ambacho kimejitenga, ni chama fulani, yeah? Ni mgawanyiko yenye mafundisho ya upande fulani ambacho hicho kikundi kimeweka taratibu zake na mambo yake, kwamba bwana hey, sisi tumeweka utaratibu wetu kwenye kikundi chetu ni hivi, tunafuata hiki, kiongozi anakuwa Mamia, ehe, na huyu kiongozi Mamia ndio anatuwekea utaratibu. Yeye akisema mwezi huu tunaweka hiki, yeye akisema mwezi huu tunafanya hiki, sio Mungu amesema. Hilo ni tatizo, ni tatizo. Lakini madhehebu hutokana na mikanganyiko au migawanyiko. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza 10 mpaka 13. Nipo msomaji, nipo msomaji.
Sikiliza kwa makini. Kitabu ni cha Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Maneno ya Mungu yanasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Aha, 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 aha,
Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe ya kwamba iko fitina kwenu.
ya kwamba, aha, kumbe kuna fitina. Angalia sasa, kwenye madhehebu kuna fitina, na hiyo fitina sasa nataka nikueleweshe vizuri. Ndio maana ndugu yangu Kichuzi hapa, kama tulikuwa tunakwenda pamoja, alafu tunaimba na wimbo unaosema mwamba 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 mwamba, alafu tukaenda hatua ya kwanza, tukaenda hatua ya pili, tukaenda hatua ya tatu, alafu hapo mbele tukafika Kichuzi akasema huyu jamaa mbona anachukua sadaka nyingi kuliko mimi? Huyu jamaa naye anaamua sasa atengeneze dhehebu lake linaitwa kanisa la mchoma nyama, alafu mimi nilikuwa kanisa la Kayungu yeye. Sasa tatizo linaingia, kuna mpasuko umeingia tayari, na huu mpasuka kwa sababu umeingia tayari, itabidi nimtafute Kichuzi mwingine tena ili achukue nafasi ya Kichuzi huyu. Naenda kumtafuta mtu anaitwa Damiano. Damiano namleta ili tuanze kwenda tena hatua nyingine. Hii hatua nyingine tunaenda hatua ya kwanza tunaimba Yesu ni mwema. Tunaenda hatua ya pili tunasema Mungu natubariki. Tunaenda hatua ya tatu tunasema Baba unatosha. Tunapofikia hatua ya tatu Damiano anaona Mamia huyu mbona yeye mbona anakula sadaka nyingi nyingi, mafungu mbona mengi mengi, sijui wakileta nini mbona za kwake, mbona hatupelekagi benki ya kanisa, mbona ni anachukua ya kwake anapeleka nyumbani kwake, anaondoka na gari. Sasa Damiano anasema acha mimi nianzishe kanisa lingine linaitwa kanisa la Kiroboto. Tayari tuna madhehebu matatu. Tulikuwa na dhehebu la Mamia, tulikuwa na dhehebu la mchoma nyama, tayari tukapata dhehebu la Kiroboto, tayari tuna madhehebu matatu. Sasa huyu Kichuzi na yeye pia sasa anaenda kumtafuta mtu mwingine anaitwa Juma. Huyu Juma naye wanaendelea kuimba nyimbo za kawaida na kumhubiri huko wanaposema ni Mungu. Sijui kama ni kweli, mimi siwezi kuthibitisha hilo kama anamhubiri Mungu wa kweli. Sasa nao wanaendelea, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Wanaendelea, wanaendelea mbele, wanashangaa ndugu Kichuzi akienda nyumbani mifuko imekuwa mizito. Huyu jamaa Juma.
Naye anasema kumbe ukifungua kanisa ni kutamu. Ukija Jumapili mifuko haina kitu, lakini ukiondoka mifuko imejaa ya kutosha. Naye anaenda kumtafuta mtu mwingine, wanaanzisha dhehebu lingine. Ndio utaratibu wa madhehebu ulipotokea. Sasa sikiliza, twende msomaji, malizia.
Mstari wa 12, sikiliza kwa makini.
Aha.
Anasema, basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema
Aha. Kila mtu kwenu anasema ehe, tatizo hilo.
mimi ni wa Paulo,
Hata kanisa la Korinto, kanisa la Korinto likaingia tatizo, watu wakaanza kuwaza namna ya kuanzisha madhehebu. Sasa huyo anasema mimi ni wa nani?
Wa Paulo,
Na mwingine ni wa nani?
Na mimi ni wa Apolo, Na mimi ni wa Kefa, Na mimi ni wa Kristo.
Na mwingine ni wa nani? Na mimi ni wa nani? Tayari hapo tuna madhehebu matatu yameanzishwa hapo. Sasa Paulo anasema na mimi ni wa Kristo. Sasa angalia msikilizaji wangu, mtu wa Nyota Njema, unaposikiliza neno hili, maana ya kanisa na tofauti ya madhehebu, angalia maswali haya mawili tuyajibu mimi na wewe. Sasa tuyajibu, twende kazi msomaji.
Swali la kwanza, angalia mstari wa 13.
Aha. Aha.
Anasema, je, Kristo amegawanyika?
Sasa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Nyota Njema, Paulo anauliza swali la msingi sana. Anasema, je, Kristo amegawanyika? Hebu nijibuni huko, Kristo amegawanyika?
Hapana.
Kristo amegawanyika?
Hapana.
Asante sana. Swali la pili.
Swali la pili, je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Aha. Swali la pili anauliza, je, huyo Paulo, huyo kanisa la Kiroboto, kanisa la Mchomanyama, Mchomanyama amekwenda msalabani?
Hapana.
Paulo amekwenda msalabani?
Hapana.
Sasa hajawahi kugawanyikwa. Mungu hajawahi kugawanyika. Sasa msomaji wangu, kabla hujasoma, mtu wa Mungu anaonisikiliza, Biblia si ni moja?
Ndio. Ndio. Ndio.
Si ni moja? Alafu si tuko katika dunia moja? Alafu tunatazamia kwenda mbinguni.
Ndio, ndio.
Sasa mwingine anakuambia kwani kuna tatizo gani? Si kila mtu anafafanua anavyoelewa yeye. Hata hili tu swali kwamba Kristo amegawanyika, eti unataka Roho Mtakatifu akusaidie kweli? Si umesoma kwa ukaelewa?
Hapana. Ndio.
Tatizo msiba. Huu ni msiba. Hatutaki kufurahi kwa sababu watu wanamkana Yesu waziwazi, watu wanamkana Mungu waziwazi. Sasa utaona kwamba si mpango wa Mungu kuwa na madhehebu. Kwa hiyo sasa wacha tuone katika Biblia madhehebu haya ni kweli, tuthibitishe kibiblia. Je, madhehebu yalifuata utaratibu wa Kristo? Tusikilize utaratibu. Kama ni kweli twende pamoja, kama sio kweli hatuendi, tunakataa. Kwani ukikataa kwenda kuna mtu atakulazimisha? Si hata ukifungwa kamba unagoma kwenda au? Hasa wewe ambao umebatizwa, kama umebahatika kubatizwa, hili ndilo kanisa ambalo Yesu aliahidi atalijenga na amekwisha kulijenga, na tayari tuko ndani ya kanisa. Kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia.
Amen.
Ziko baraka nyingi, kaa kwa kutulia, mtu wa Mungu.
Amina. Amina.
Sasa tunaona wazi katika Matendo ya Mitume sura ya 5, msomaji nipe mstari wa 17
Matendo ya Mitume 15 mstari ule wa 17. Maneno ya Mungu anasema, sikiliza kwa makini, ili wanadamu waliosalia.
Mpaka 18, twende. Aha. Aha. Matendo ya Mitume
Matendo 15 mstari wa 5.
5 5 5
Samahani, ni kitabu cha Matendo sura ya 15 mstari wa 5.
5 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 17 18.
Matendo ya Mitume sura ya 5
17 18.
17 18.
Aha.
Sikiliza kwa makini.
Aha.
Akaondoka kuhani mkuu
Akaondoka kuhani mkuu
na wote waliokuwa pamoja naye.
na wote waliokuwa pamoja naye.
Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo.
Hao ndio waliokuwa wa madhehebu wa Masadukayo. Alafu maliza msomaji.
Wamejaa wivu.
Wakajaa wivu. Aya, subiri kwanza, subiri kwanza.
Ndio.
Kwanza msomaji, gandisha, gandisha, tutagandua.
Sawa.
Kwanza Biblia inatuambia hao ndio wa madhehebu wa Masadukayo, wakaondoka wamejaa wivu. Sasa Wewe unaonisikiliza, kama umekuwa ukisema mimi ni wa dhehebu hili, hii jina sio kabisa. Hapana, hilo jina. Kwa nini? Kwa sababu walimkana Yesu, wao wakamtaka kumwelewa Yesu, na ndio maana hapa wa madhehebu wamejaa wivu. Maliza msomaji.
Sikiliza kwa makini. Wakawakamata mitume.
Sasa nikuulize, mtu wa Nyota Njema, Biblia inasema hawa madhehebu waliwakamata mitume kwa sababu walikuwa wamejaa wivu, wakawakamata mitume wakafanyaje? Maliza msomaji.
Wakawaweka ndani ya gereza.
Wakawaweka ndani ya gereza. Sasa wewe mtu wa Mungu, hivi kama watu wa madhehebu ni watu wa Mungu, wanawezaje kuwakamata mitume? Alafu hao mitume wanawaweka ndani ya gereza? Si ni tatizo hilo
kubwa sana?
Maana yake ni nini? Hawa watu wa madhehebu waliwakamata mitume, wakawaweka magerezani, wakawatesa Wakristo, wakawatesa kanisa, kwa sababu kanisa lilikuwa linahubiri habari njema za Kristo. Walikataa, wakawakamata seka ndani. Kwa nini mnamhubiri Yesu? Yesu yupi aliyefufuka? Hawakutaka kuelewa habari hiyo. Kwa hiyo wewe kama miongoni unaonisikiliza, umekuwa siku zote ukisema hey, mimi ni wa dhehebu la kanisa la mchoma nyama, ni tatizo. Msiba, ondoka huko. Hey. Parapanda inakuja, ikifika hiyo parapanda ni tatizo, haitakuacha salama, haitakuacha salama hata kidogo. Sasa tuangalie Matendo ya Mtume sura ya 24 mstari wa 5. Sikiliza hapo, Matendo ya Mtume 24 mstari wa 5. Msomaji nipeleke hapa.
24 Matendo ya Mitume 25 Mstari wa 5.
Mstari wa 5.
Sikiliza kwa makini. Kwa maana tumemwona mtu huyu,
Maana tumemwona mtu huyu mtu huyu ni mkorofi sana,
mkorofi, ni mwanzilishi wa fitina
ni mwanzilishi wa fitina
katika Wayahudi wote
katika Wayahudi wote duniani,
duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanazurayo.
Tena ni kichwa cha dhehebu linaloitwa Wanazorayo. Sasa angalia hawa jamaa, hawa jamaa wanamwambia Paulo ni mtu wa fitina. Ni mtu wa fitina kwa sababu gani? Wanasema ni mkorofi. Kwa nini ni mkorofi? Wanasema huyu jamaa, huyu ni wa dhehebu la Wanazorayo. Unajua maana yake ni nini? Walikuwa neno hili, hawa walikuwa na mzihaki, wakiamini kwamba kanisa ni miongoni mwa madhehebu mengine waliozoea katika kipindi chao. Kwa hiyo unaposikia Wanazorayo ni neno la unafiki. Ha. Watu wa madhehebu ni tatizo, msiba tena mkubwa. Kwa hiyo sasa, mtu wa Mungu, Paulo alishtakiwa kuwa ni kiongozi wa dhehebu Wanazorayo. Hii ilikuwa ni namna ya watu walivyoliita kanisa kwa dharau. Waliita kanisa kwa dharau sana, walilidharau sana. Ah, ninyi hamna kitu. Nini? Mnaleta ukorofi hapa. Nyinyi ni wadhehebu Wanazorayo nini? Nyinyi hamna kitu. Hamna kitu nini? Hamna kitu. Waliliita kanisa kwa namna ya dharau. Lakini watu gani walioliita kanisa kwa namna ya dharau? Ni watu wa madhehebu. Tatizo. Sasa unaweza ukaona Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 19 mpaka 21 inaeleza hilo. Nitaeleza siku ya kesho vizuri hapo, nitafafanua siku ya kesho vizuri. Unaposikia neno fitina, fitina ni kati ya matendo ya mwili. Sasa kama fitina ni kati ya matendo ya mwili, maana yake si ni tatizo hilo? Na kama ni tatizo, si tuangalie namna ya kutibu. Na ndio maana mtu wa Nyota Njema leo tumekuja na hili somo ili kutibu hili tatizo.
Wakati mwingine mgonjwa anapohitaji kuchomwa sindano, wakati mwingine hakuna namna zaidi ya kumkamata, mumshike vizuri, alafu umchome hiyo sindano vizuri, kwa sababu hatakubali, ataanza kuruka, sindano hii ni kali. Kwa hiyo kwa sababu hili ni tatizo, sasa lazima tuangalie suluhu ya hili tatizo. Tutalimalizaje hili tatizo? Sasa ukijaribu kuangalia kwa umakini utaelewa jambo fulani kwamba kati ya tofauti ya kanisa na madhehebu, kwanza tunaweza tukaona mambo kadhaa. Tunaweza tukaona mambo kadhaa. Tunaweza tukaona mambo kadhaa. Yesu kama nilivyosema, alipokuja hapa duniani alikuja kuanzisha umoja, na katika umoja huo akaliachia kanisa. Msomaji, twende 17 20 21.
17 20 21, kitabu ni cha Yohana. Wala si hao tu ninaowaombea,
Wala sio hao tu ninaowaombea,
lakini na wale watakaoniamini
na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno langu,
kwa sababu ya neno lao, wote wawe na umoja,
wote wawe na umoja,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu, nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliyenituma.
Unaona msomaji wangu, kama umemsikiliza vizuri msomaji wangu, msikilizaji, Biblia inasema kwamba Yesu aliwaombea wanafunzi wake na wale watakao kuja kumwamini baadaye kwamba wawe na umoja, wawe kitu kimoja. Sasa nataka nikuulize swali leo katika ulimwengu huu, karne ya 21, nikuulize swali, unisaidie kujibu hilo swali. Je, leo hii madhehebu yote unayoyaona, yote unayoyaona, yote yanaenda pamoja? Yote yanaenda pamoja?
Hapana.
Mama anasema pale vizuri sana, anasema hapana. Asante sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Sasa Paulo alikataa migawanyiko katika Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 3 mpaka wa 4. Msomaji, nipeleke hapo.
Korinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari ule wa 3 hadi wa 4. Sikiliza kwa makini. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini.
Maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia mwilini.
Maana ikiwa kwenu kuna husuda,
Ikiwa kwenu kuna husuda na fitina,
na fitina, je, si watu wa tabia mwilini ninyi?
Ninyi sio watu wa mwilini? Sasa mwanzoni nilipoanza kukuwekea msingi, mtu wa Mungu, nilikwambia kwamba mimi na Kichuzi hapa, mimi ni wa kanisa la Mchoma Nyama, Kichuzi wa kanisa la Kiroboto. Sasa Kichuzi anavutia kwake, kanisani kwangu ndio kuzuri kuliko kwa kanisa la mchoma nyama. Alafu mimi na mchoma nyama namwambia kwa Kichuzi hakuna lolote, ila kwangu ndiyo kanisa la kweli. Hayaendelee katika dunia leo?
Yanaendelea sana mtumishi.
Hayaendelee katika ulimwengu wa leo?
Yanaendelea mtumishi wa Mungu.
Alafu Yesu alituambia tuwe na nini?
Na umoja.
Tuwe na umoja. Lakini nitakupeleka mahali fulani ili uweze kuelewa. Lakini pia katika umoja wa mafundisho yanafanana, ukweli ni kwamba hayafanani. Sasa unaweza ukaniuliza swali, nitalitambuaje kwamba hili ndilo kanisa ambalo Yesu alilijenga miaka 2000 iliyopita? Nitalijuaje? Twende pamoja nikuonyeshe alama za kanisa la kweli. Utalitambuaje? Hilo kanisa linapatikana ndani ya kurasa za Biblia. Sikiliza Biblia na tusikilize kwa makini uweze kuelewa. Sasa utalitambuaje? Msikilizaji wangu, mtu wa nyota njema, unaposikiliza, jambo la kwanza Ambalo unatakiwa uweze kujua kwamba hili ndilo kanisa ambalo Yesu aliliacha duniani miaka 2000 iliyopita. Hili kanisa ambalo Yesu alisema nitalijenga kanisa, sio madhehebu yenye migawanyiko, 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 migawanyiko yanayotofautiana kimafundisho na kiimani. Sikiliza sasa, nikupeleke taratibu.